Katika jina la Yesu Kristo. Na kukausha. Na kukausha. Na kukausha damu ya Yesu Kristo. Shikilia hapo kwenye hicho kiti. Na kukausha. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Be healed. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. The mighty name of Jesus Christ. Hilo pepo likuachie. The name of Jesus Christ. Receive your healing. Kuanzia sasa. Pone kabisa. Upone kabisa. Pone kabisa. In Jesus' name. Amen. Funika.
Shalom kanisa. Shalom baba.
Shalom.
Mimi na ushuhuda, nimerudi kwa mara ya pili.
Ehe.
Kile kidonda kilichotoka kwenye jipu kwenye ziwa sasa hivi kimepona kabisa, yani hata kovu sijaliona. Yaani nilianza kuumwa ziwa.
Aha.
Mtoto tukadai kwanza mtoto anyonye. Mama akasema mbona mtoto anyonyi? Osha na majivu, nikaosha. Mtoto hanyonyi. Osha na magadi, nikaosha, mtoto hanyonyi. Sasa tukazidi kusema mtoto analia hali wala hanyonyi, ni kulia tu. Tukasema tuvumilie tu, mama anasema labda ni hali ya kawaida. Tumekaa tumekaa, usiku mtoto amelia, ziwa lazidi kunyuma, hata kumnyanyua siwezi. Tukaondoka kwenye saa 10 hivi tukaenda Mrara. Nimefika Mrara namuuguza mtoto. Mimi naendelea kushika ziwa. Imefika siku ya pili ziwa yaani limeuma mpaka nikashindwa kutembea, nikaona kama ndo nakufa. Alafu macho yangu yote kila nikilala naangalia mochwari. Kila nikilala naangalia mochwari.
Ukiwa hospitalini.
Ndio. Nikasema inamaanisha hii nafsi natoa mimi ndo naenda mochwari yao. Nikasema Mungu naomba unisaidie, kama utanibeba mimi umbebe na mtoto wangu, kama utambeba mtoto wangu nibebe na mimi. Manesi wakawa wananionea huruma wakasema, mbona na wewe unatakiwa ulazwe, nenda kachome sindano. Nikabidi nikatoka nikaenda mapokezi. Mapokezi nikaona wananichelewesha, manesi wananipita tu, kila anayekuja ananipita tu. Nikasema anaombeni mnirudishe wodini, mimi hali yangu inazidi kuwa mbaya. Wakanichukua wakaniambia inabidi sasa kuonane na dokta. Na naonana na dokta akaniambia hebu tuone hilo ziwa. Nikawaonyesha ziwa halina kitu chochote ala cha jipu. Wakasema ngoja tukuchome sindano za usingizi. Nimechoma sindano, nikaenda wodini nikalala. Nilipoamka mtoto anaendelea kulia. Nimekaa kidogo nikaamka hali ni ile ile, mtoto anaendelea kupata naye matibabu. Nikafikia dakika ya mwisho akaniambia kuna dawa tunazihitaji. Nikamwambia mimi sina hela, naombeni mniruhusu tu niende nyumbani. Akasema hizi dawa za muhimu. Nikamwambia mimi sina hela tu, naombeni mniruhusu. Kweli baadaye wakaniruhusu nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani, cha kwanza nikakimbia kitandani nikalala. Nimelala nimeamka, kitu kinanituma hebu amka. Nikaamka, nikavua nguo, t-shirt ya juu. Yaani navua nguo, ile t-shirt ikatoka na ngozi ya juu. Ambapo tumetoka hospitali manesi wameona hamna kitu chochote. Nikawa tunasoma Biblia pale, nikasema Bwana, mbona umeniacha? Nikakaa, nikaja mama akasema ni nini? Mbona ni jipu? Nikakaa tena nalala, jipu linaniuma limejaa usaha, silali. Yaani nakaribia wiki nzima mimi sijaweka bavu chini nikalala usingizi. Ninalia tu. Kukaa siku ya tatu hivi nikamwambia mama, mimi usaha unanitesa, mimi na litoboa. Watu wananiambia, wanaokuja wananiambia nenda hospitali. Nikamwambia Mrara alishaniambia hatuliwezi jipu la kushoto, nenda mkoani. Na nikawaza nikienda mkoani lazima nitakuwa rufaa kwenda KCMC. Nikasema hapana, siendi. Mbona nawaza kama nikienda hospitali nitarudishwa maiti. Nikakataa kabisa, nafsi ikagoma. Nikakaa siku nilitumbua mwenyewe, usaha ukamwagika wote.
Likabakia sasa donda ni kubwa, yani nikiliangalia kila mtu alikata tamaa, kila anayekuja. Akaja tu mama mmoja, siwezi kumtaja, ni jirani, akashika tu kichwa akapiga ukunga hapo hapo ndani, akaniambia Dorcas, unakufa, unaenda kukata ziwa. Pale nikaanza kulia. Akaja mama mmoja akanifariji, akasema hautakufa, mbona mimi niliumwa hivi, wala mtu asije kuambia maneno ya maana ya kusema kufa. Nikasema haya. Nimekaa nikaja siku hiyo nikasema ngoja, nikamwambia mama mimi nataka niende kwa babangu Frank. Mama mmoja kwanza akaingia akanikatisha kwanza tamaa. Hawa watumishi wanaokuja hapo Babati ni wengi, ni waongo. Mimi wala hata sijamsikiliza. Kwanza nikaona kama ananipigia kelele hapo na nini, nikasema ningekuwa naweza kushuka ningeshuka nitoke nje, maana sipendagi. Yaani nikikutana na mtu story yote anaosema Frank Freemason, Frank muongo. Kuna kitu kinanishika, naweza tukapigana au nikamwambia mtu nipishe nipite, mimi naona kama unaongea ujinga. Nikatoka ila mama nikamwambia mama hivi, mama mtoe usiondoke na huyu mama hapa. Mbona kama mimi anaendelea kumchafua mimi nawaza nitapona kweli. Ikafika kwenye muda wa Jumapili, beti yangu akaja akaniambia tutaweza kufika, akanitia bajaji nikaja. Nilipokuwa nashuka kwenye bajaji nikawaza nikasema mtumishi anione basi. Nikaomba Mungu nipate nafasi za mbele, bahati nzuri nikapata nafasi ya hapa. Ulipokuwa unapita ukaja ukasema we dada una operation, nikasema hapana, ni kidonda kwenye ziwa. Nikaona ziwa ukaniombea. Basi na mimi kwenye yale maombi ulivyoniombea nikawa na imani pale pale, nikasema kabisa nimefika kwenye madhabahu hii ya babangu Frenki, najua sitakufa, nitaishi. Nikaondoka, nimerudi nyumbani, nimelala, nimeamka, ziwa limefunga kabisa kile kidonda na kilikuwa kinatoa maji.
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo mama akasema mbona kweli linaanza kunipa matumaini. Nikasema mimi kule kule kwenye maombi nitaenda, japo anasema Freemason mimi naenda hivyo hivyo. Nikakaa kidogo, mbona linaendelea kufunga, linaendelea kufunga. Yaani sasa hivi limepona kabisa. Na ziwa limefunga sasa hivi, ziwa limepona.
Hebu tuonyeshe mambo makubwa. Mpe Yesu makofi. Mnakumbuka? Wangapi siku hiyo mliangalia? Niliweka muone. Mnakumbuka? Kidonda kilikuwa ni kikubwa sio ya kawaida. Nakumbuka nilikuwa siku nimekaa pale, nikampiga power. Sema power.